Kwa majina naitwa Innocent Komba, kwa jina la biashara naitwa Innocent Classic. Mimi ni mjasiriamali na mtengenezaji wa bidhaa za ngozi. Bidhaa za ngozi aina tofauti tofauti. Na staff shoes, military boot, sandals pamoja na begi. Mimi ni kijana ambaye nimewezeshwa kupata mkopo wa serikali ambao unanisaidia kufanya movement zangu za biashara. Mkopo ambao nimepewa ni kiasi cha milioni 5. Milioni 5 hiyo nimeweza kununua mashine aina ya post bed ambayo inawezesha kusaidia kuwezesha kufanya kazi nyingi kwa wakati. Maana mwanzo nilikuwa nafanya kazi lakini sifanyi kwa wakati kutokana na vitendea kazi nilikuwa navyo vichache. Lakini baada ya kupata hiyo hela na kununua baadhi ya mashine na kuongeza baadhi ya mtaji kwa aina ya malighafi ambayo natumia, imeniwezesha sana kupushi na kufika sehemu tofauti tofauti na biashara yangu kutangazika na kuonekana sehemu tofauti tofauti za mikoa ya nchi hii ya Tanzania. Mimi niseme tu ajira ni chache mtaani. Kwa hiyo kama utapata fursa ya kupata mkopo ni jambo zuri ambalo unaweza kukuinua na kukufikisha sehemu ambayo utaweza kuvuka daraja na ukaonekana kwamba ni hilo. Kwa hiyo mimi kwa vijana ni wasii tu, fursa ni chache na nafasi ikishapatikana mara moja unabidi uitumie. Kwa hiyo kama ukibahatika kupata mkopo basi jitahidi upambane ili ufikishe malengo na uweze kurejesha kwa wakati ili mambo yako yaweze kwenda. Nimeweza kuajiri vijana zaidi ya watatu ambao wanategemea kwamba kupitia kwangu wale na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nadhani ni fursa kwa sababu kwa mtaani saizi ajira kidogo imekuwa ngumu. Kwa hiyo ukisema kwamba mpaka serikali kuajiri kidogo changamoto inakuwa ni kubwa na unaweza usifike sehemu ambayo panatakiwa ufike. Kwa hiyo ikitokea fursa hiyo na vijana wengine kama wapo, nipo tayari kuwafundisha na waweze kuvuka boda ili wafike kama mimi nilipofikia. Kwanza nishukuru serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha vijana tofauti tofauti ambao wameweza kupata fursa kama hii. Labda wengine wamepata mkopo kwenye kilimo, wengine wamepata mkopo kwenye biashara na vitu vingine. Kwa ametuwezesha na kusema kweli hatuna neno zaidi ya kushukuru.
Naitwa Joseph Mvula kutoka Uyahudini Litapwasi. Ni mnufaika wa mkopo wa pikipiki ambao ni 10%. Mwanzo nilikuwa nahangaika sana kwenye usafiri sababu pia saizi maisha ni changamoto sana katika kipato, utafutaji wa hela. Ajira hamna, ila Mama Samia ameangalia mbali, amtugia vijana ambao tupo tu kutupa pikipiki ili tutafute tupatie hela ili tuendeshe maisha yetu. Mwanzo nilikuwa sina kazi maalum, ila baada ya hapo kupata pikipiki namshukuru mama, nimepata kazi, napata ajira, nimepata ajira, napata hela. Changamoto hapo mwanzo ambapo kabla sijapata hii pikipiki nilikuwa napata tabu, huwa nalima mashambangu sehemu fulani mbalimbali kidogo. Huwa saizi inanisaidia kwenda kwenye shambani na mambo ya mbolea, inanisaidia kwenye kusafirisha mizigo yangu, yani mbolea na pembejeo kwa ujumla. Licha ya bodaboda pia najitahidi na huo ni mkulima. Kwa hiyo namshukuru sana mama. Vijana wengi, vijana wenzangu na washauri, tuchangamkie hii fursa. Tusiogope, maana vijana wengi ni waoga. Tujitoe, tupambane. Nashukuru sana na pia namshukuru Mama Samia na mbunge wangu Jenista Mhagama. Asante sana.
Kwa majina naitwa Galus Deogratias Ndunguru, ni mlemavu na pia mnufaika wa mikopo ya asilimia 10 kwa wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa upande wa mimi, kabla ya hapo nilikuwa nashughulika na uendeshaji wa bajaji, lakini hiyo bajaji ilikuwa ya mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja niweze kupata bajaji yangu mwenyewe, niipambanie ili mwisho wa siku iwe ya kwangu. Sasa pa kuanzia wapi? Ilikuwa ni ngumu sana kusema kupata kwa familia zetu na mimi mwenyewe kupata hela ya kwenda kununua bajaji moja kwa moja ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nashukuru Mungu ilivyotokea hii fursa, baada ya serikali kutangaza hii fursa, Nilichangamkia, nilifanya process zote. Mwisho wa siku nikafanikiwa, nikakizi vigezo, nikafanikiwa kupata mkopo wa bajaji. Hii hapo unavyoiona. Kwa hiyo kupitia bajaji najua ni rahisi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nafanya ya mtu, nilikuwa naweza kupeleka hela yake na maisha yangu yalikuwa naenda. Sasa kwa hii naona maisha yangu yatakuwa mazuri zaidi. Nitapata kipato, nitajikwamua mimi na familia yangu. Nashukuru kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuturejeshea mikopo hii. Kwa maana yake ni mkombozi kwa sisi walemavu. Unajua kupata kitu kama hiki ni kitu kikubwa sana. Pia tunashukuru viongozi wa kata, kuanzia ngazi ya kata, halmashauri, bila kusahau mbunge wetu Jenista Mhagama, tunashukuru sana.
Naitwa Modesta Joseph Njovu wa kikundi cha Tupendane na Mbendo. Tuna fursa kubwa na kushukuru kwa Mheshimiwa Rais wetu kutugea mikopo hii ya ujasiriamali. Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, pia hela hii tumechukua tumekita kwenye kilimo. Toka tuanze kuchukua mkopo huu, nadhani mambo yetu mengi yanaenda vizuri. Tunasomesha watoto wetu, wako mashuleni, wanaendelea kusoma. Na mikopo hii tulichukua milioni, mara ya mwanzo tulichukua milioni 5,530,000 awamu ya kwanza. Mwaka huu tumechukua mkopo wa shilingi milioni 17. Tumeingiza kwenye kilimo, pia tumeingiza kwenye watoto kusoma, kwenye ujasiriamali na mambo mengi yanaenda kupitia mikopo hiyo. Tunawashauri pia vijana wetu wajiunge nao kwenye mikopo hii, inawainua watu, sio vijana, sio walemavu, sio kina mama. Kina mama saizi tulioingia kwenye mikopo tuko vizuri katika maisha yetu, hatuhangaiki kwa jambo lolote, kwa sababu unavyoambiwa 200 200 unayo, unavyoambiwa swala la 10,000 20,000 kwako alisumbui wala laki wala milioni. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Jenista, pia rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutugea mikopo hii kwa fursa hii tulionayo sasa hivi. Tunasema asante.
Kwa majina naitwa Awetu Abdalla Makumba. Nipo kwenye kikundi cha Jitambue Farmers Lipaya. Ni mara ya kwanza kuchukua mkopo. Tumechukua mkopo wa milioni 5. Tupo watu 10. Tangu mwanzo hali yetu ilikuwa ngumu sana ya kiuchumi. Tumepata mkopo huo, umetusaidia, tumenunua mbolea, tumetia kwenye mahindi yetu safi. Mpaka sasa mahindi yapo vizuri. Yaani hapo vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge wetu wa jimbo la Peramiho, tunamshukuru sana, pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana, na atuendeleze kutupa hiyo mikopo, na vijana nao wajitahidi awape mikopo, nao wainuke kama tulivyoinuka sisi.
Kwa majina naitwa Graciana Tobias Ntanga, natokea kijiji cha Mpanangindo, kata ya Mpanangindo, kikundi cha Muungano Group ambacho ni kikundi tunashughulika na usindikaji. Lakini kwa leo hapa niko hapa kwamba napenda kutoa shukrani za dhati kwa mkopo uliotoka kwenye halmashauri ya Songea DC kupitia 10% za kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kikundi cha Muungano Mpanangindo tumepata milioni 17 ambazo tumeingia kwenye kilimo. Kwa kila mmoja tuko watu 10 na kila mmoja amelima eka 3, na mpaka sasa tunaparia, mazao yanaenda vizuri na tuko tayari ili tuweze kupiga hizo picha tupeleke kwenye halmashauri zetu waone kwamba fedha hii tumeifanyia kazi kadiri tulivyokuwa tumeiomba. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufungua hiyo mikopo, kwa sababu ilifungwa lakini baadaye akaona si vyema, basi kwa kushauriana na mawaziri wake na mabunge wake wameamua kufungua huo mkopo ili tuweze kupata. Lakini baada ya kufungua tu tumekuwa ni watu wa kwanza ambapo tumepata huo mkopo. Tunashukuru. Tunashukuru kabisa. Pamoja kwetu sisi ni Mheshimiwa mbunge, maanake ndio anayetuwakilisha kwetu. Tunasema asante sana kwa kutuona, kwa kutuwezesha kwa mwaka huu mazao yanaenda vizuri. Kwa kweli tuseme asante sana Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge. Kwa kweli mmetuwezesha vizuri. Asanteni.